Nadhani mnajua sakata la Harmonize pamoja na ZIIKI, bila kuwasahau WCB Wasafi. Harmonize ameituhumu kampuni ya ZIIKI Media kutomlipa fedha zake for 7 years. Anadai hivyo huku akiwatuhumu kushirikiana na record label ya Wasafi WCB inayomilikiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Harmonize pia aliwahi kuwa chini ya record label hiyo ya Wasafi. So alikuwa anaandika jumbe nyingi nzito na ndefu kweli kweli kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story. Sasa rapa WAKAZI, as you know, huwa anapenda kuongelea mambo yanayotokea kwenye industry hii ya muziki huu wa Bongo Flava. Ameliongelea jambo hilo la Harmonize pamoja na ZIIKI Media. Alianza kwa kusema kwamba ili swala la Harmonize lina taswira mbili. Nimekuwa naona posti za Harmonize kwenye IG story and Masai zimenipa range ya reaction. Nitajitahidi kuelezea both extremes. Akasema kwamba what happened? Kitu gani hasa kilitokea? Apparently hapati chochote kwenye digital platforms na anawalaumu distributors wake ambao ni ZIIKI Media, na anadai wanashirikiana na WCB Wasafi kumhujumu. Pia ameelezea kuwa sio tu regular earning bali na publishing rights zake. Ameomba watu wamsaidie, watu loyal and lawyers, wataalam na hadi naibu waziri Mwana FA. Why inasikitisha? Kwa nini inasikitisha? Matters za kwenye tasnia zinashindwa kuwa solved professional. Harmonize kuomba lawyers wamsaidie inamaanisha yeye wala Konde Gang haina wanasheria wa kufuatilia pia. Ni kama alisign mkataba bila kujua anasign kitu gani. Matarajio yasipofikiwa yanaleta disappointment always. Why inafurahisha? Kwa nini inafurahisha? Harmonize ya kufanya due diligence kabla ya kuchagua distributor. Tetezi za ndani kabisa ni kwamba Diamond anaubia pale ZIIKI. Kwamba tetezi za ndani kabisa ni kwamba Diamond pia ana share, ni miongoni mwa shareholders pale ZIIKI. Du? Ili sijawahi kulijua. Talifuatilia kiundani zaidi. Kama kweli atakuwa na share pale, means mwamba kweli ana vyanzo vingi vya mapato. So karudi kwenye watesi wake in direct way. Nimeona anasema hajawahi kulipwa publishing kabisa na anahisi anaibiwa. Nimefurahi kwa sababu at least msanii mkubwa anaanza kuhoji. Tumeanza kulipwa mirabaha, ila kuna vitu vingi vya kurekebisha na vingine vya kuclarify. Pengine hili litazua mjadala mpana zaidi. Pengine utakuwa ni muda mwafaka kuwaelimisha wadau tofauti kati ya record deal na publishing deal. Je, ni sahihi kwa Harmonize kuwalalamikia ZIIKI Media kuhusu publishing? Ikumbukwe ZIIKI are just distributors. ZIIKI kazi yao wanafanya kazi na Harmonize as a distributors. Kwa hiyo sidhani kama kweli kuna lawama inabidi wapewe kama publishers, kwa sababu wao wanafanya kazi kama distributors only. Akasema hapa kwamba hitimisho, tumepambania hakimiliki, mirabaha, maboresho ya mfumo wa tasnia, urasimishwaji wa sanaa, bima ya afya na kukopesheka. Njia ya kwanza ilikuwa ni kuunda umoja usio rasmi wa subgroups na ulio rasmi kujiunga kwenye vyama. Sasa wasanii wamekuwa nyuma sana kushiriki, ila yanaanza kuwafika ndio wanaanza kuhoji maswali na kulia msaada ambao pengine wangekuwa wanajua na kupata kama wangekuwa wanajiunga tuma na wanashiriki kwenye majadiliano. Hata naibu waziri anayemuomba msaada huwa tunashiriki naye kwenye mijadala. So msichukulie poa, Tuma ni Mtakuja Primary School, the leader. So kama umemwelewa vizuri WAKAZI ameliongelea hili swala kwa mapana zaidi. Maoni yako wewe ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.